Our friends who are shouting all over, particularly my brother Kalonzo. My brother Kalonzo, free advice. Don't allow anybody to make friends for you or create enemies for you. Your friends are not necessarily somebody else's friends, and your enemies are not necessarily somebody else's enemies. Ule mtu unatembea naye mwenye ako na hasira kali. Sisi Waluhya tunasema hasira inaua lakini haiwezi kubeba. Hasira inaua lakini haiwezi kuzika. We want to advise our colleagues, those who are spitting bitterness like a cobra everywhere. This country needs healing. This country needs unity. This country needs us to work together. But don't make a mistake of thinking that because we are asking you to be civil, we will tolerate your bad behavior. No. Ukiendelea kufanya tabia mbaya, you will be treated as a person who has bad manners. In politics, in social life, everywhere. Naona wanasema maneno mingi. Wazungu wanasema a thief thinks everybody else is a thief. Kwa sababu wao wamezoea njia ya mkato, wanafikiri kila mtu ana njia ya mkato. 2013 tulikuwa na Kalonzo na Raila, mimi. 2017 tulikuwa na Kalonzo na Raila, mimi. 2022 mimi nikaonea mbali, nikapiga darubini, nikaonea mbali, nikasema hapana. Nikaingia mseto na Rais William Ruto, tukashinda. Chinua Achebe in Things Fall Apart says, a wise man standing on the ground will see further than an idiot on top of a tree. Na tukaona mbali. Baadaye Mheshimiwa Raila amekuja kwa broad-based government. Sasa nataka kuuliza nyinyi wananchi wa Kitui, ambia rafiki yangu Kalonzo, Weta ako huko kwa serikali, Raila ako kwa serikali, amebaki nje peke yake. Now being soothed by people who are spewing hatred, spewing poison, spewing tribalism, and doing all sorts of unacceptable things. Kalonzo, you are not of that character. Leave them alone. Come, we work together. Because they have nothing to offer. Yule yule alimwambia wewe kura zako hazitoshi kwa mkono, sasa anasema you are my cousin, come I embrace you. Hiyo unafiki tunaiona. And I'm sure you can see right through them. Alafu naona kiongozi anasema nyinyi Wakamba ni cousins wetu. Kwanza hiyo ni uongo. Pili, haina maana katika siasa yetu. Na aliposema nyinyi Wakamba ni cousins wetu, wale Wamasai walikuwa wasimama hapo walifikiria namna gani? Si walifikiria wamepaguliwa? Hatutaki kuwa na Kenya ambayo mtu yeyote anapaguliwa anaachwa nyuma.
Hii watu wameshikana mpaka na wakora wengine. Zamani nyinyi mnajua ule jamaa Mutuse alifukuza ule mtu wa suti kombo na mdomo chafu, tabia mbaya kabisa, mzee ambaye ukiona tabia yake hata unatamani unasema nisiwahi zeeka. Kama kuzeeka nitakuwa naongea kama huyu, afadhali nibaki kijana maisha yangu yote. Alikuja hapa Kitui Town wakati alikuwa kwa kiti, saa hiyo ameshiba, akaambia nyinyi jamii ya Kamba ati nyinyi ni wachache, kura yenu haitoshi, sijui hamna share kwa serikali. Watu wakaumizwa roho sana, mpaka huyu Mutuse akakasirika, akaleta mswada bunge, akatuambia huyu mtu hafai kufika kwa ofisi, na tukampiga kalamu akatolewa na wabunge wote. Tulifanya vizuri ama vibaya? Tulifanya vizuri ama vibaya? Nyinyi mlikuwa mnapenda hiyo sera ya kugawa Kenya, ati Kenya ikuwe kampuni, ati Kenya ikuwe shares.
Sasa wakati alikuwa kwa ofisi, Wakamba walikuwa wachache, Wakamba walikuwa wafai. Saa ile amefukuzwa nje, ndiye anakumbuka ati nyinyi ni mandugu zake. Ashindwe asishindwe,